TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Karibu sana mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Reli na Matukio. Ni matumaini yangu ya kwamba umzima wa afya. Reli na Matukio ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu masuala tofauti tofauti kuhusiana na shirika la Reli Tanzania TRC. Lakini kabla ya kwenda mbali, tukumbushane tu ya kwamba hivi sasa utakapohitaji kusafiri kwa treni za kisasa zinazotumia umeme utahitajika kuwa na kitambulisho chako wakati wa kwenda kukata tiketi stesheni, lakini pia wakati wa safari utahitajika kuwa na kitambulisho ambacho kina majina yanayofanana kwenye kitambulisho na yale yaliyoko kwenye tiketi. Kumbuka kitambulisho kimoja kitakata tiketi kwa ajili ya mhusika tu. Jina langu ni Hemed Mohamed na nakukaribisha kwa mara nyingine tena katika Reli na Matukio. Leo hii tukiendelea kuangazia huduma za treni za kisasa zinazotumia umeme. Hapa ni Dar es Salaam. Na mtazamaji, karibu tena, na kama ilivyokutaarifu awali, leo tunaendelea kuangazia huduma za treni za kisasa zinazotumia umeme za SGR tukiwa hapa Dar es Salaam katika stesheni ya abiria ya John Pombe Magufuli. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kipindi cha Reli na Matukio kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Kwa kwanza mtazamaji, nikukumbushe tu ya kwamba utoaji huduma wa treni hizi za kisasa za SGR zimezingatia kumjali abiria katika kila eneo, kuanzia anapoanzia hapa stesheni, ndani ya jengo la stesheni, ndani ya treni na mpaka katika stesheni anayofikia, kwa maana ya kule anakoelekea. Sasa ili abiria kuweza kufurahia haya yote, usafi na usalama wao katika maeneo ya majengo haya ni kitu muhimu. Tunazungumza na meneja utawala kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, Elifadhili Solomon, anaeleza kuhusiana na namna ambavyo shirika la Reli Tanzania TRC liliyojipanga katika eneo zima la usafi, lakini pia ulinzi na usalama wa vifaa na abiria wenyewe ndani ya majengo ya stesheni.
Kwanza kama TRC tunashukuru sana wananchi wamepokea huduma hii vizuri, na tuna abiria wengi na wateja wengi. Tunajitahidi sana ule mwitikio wao tusiwaangushe, hasa katika nyanja uliyosema ya kwanza, usafi wa jengo. TRC imeingia makubaliano na kampuni zinazofanya usafi kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro, na kuna kampuni nyingine kwa kipande cha Morogoro Dodoma. Kwa hiyo kampuni hizi ndizo zinazofanya usafi kuhakikisha kwamba maeneo wanayokaa abiria, maeneo wanayokaa wafanya kazi, vyoo na maeneo yote ambayo yanahusika na abiria yanakuwa masafi na nadhifu. Kwa hiyo katika eneo la usafi ndio hilo. Katika eneo la ulinzi TRC imeingia makubaliano na kampuni moja ya kampuni zenye nguvu ya Suma JKT kuhakikisha kwamba maeneo yote ya stesheni zetu yanakuwa salama na kuwa na ulinzi wakati wote. Lakini pia mkipita kwenye stesheni zetu mnaona kuna kuwa na askari polisi ambao ikitokea labda kabisa hali ya amani inatishiwa, wenyewe ndio wanaingia kuhakikisha kwamba majengo yetu, lakini na njia pia kutoka Dar es Salaam mpaka na Dodoma inakuwa salama kabisa kwa abiria wote, lakini na treni yetu pia inakuwa salama muda wote.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, tukisalia katika eneo la stesheni hizi, bado tukizungumza na Bwana Elifadhili Solomon, wakati akizungumza na Reli Matukio pia ametueleza namna ambavyo shirika la Reli Tanzania TRC linapata mrejesho kutoka kwa abiria wenyewe kuhusiana na huduma ndani ya stesheni hizi, lakini pia maboresho mbalimbali ambayo yanakwenda kufanywa ikiwemo uongezaji wa viti ama maeneo ya kupumzikia katika maeneo ya stesheni, hasa stesheni kubwa za hapa Dar es Salaam kwa maana ya John Pombe Magufuli Morogoro, stesheni ya Jakaya Kikwete na Dodoma stesheni ya Samia Suluhu Hassan.
Katika eneo lingine ambalo tunajitahidi sana kupunguza usumbufu kwa wateja wetu ni eneo la maeneo ya kupumzika wakati wanasubiri treni. Kwanza tunajitahidi abiria wasikae muda mrefu sana kwenye maeneo yetu ya kusubiria, lakini ikitokea wamekaa muda mrefu, tunajitahidi Na niseme tu kwamba shirika liko katika hatua za mwisho kabisa kuongeza sehemu za kukaa kwa wateja wetu ili wengi wanaotaka kukaa wakae wakati wanasubiria treni. Tunajua kuna wengine huwa anapenda atembee, azunguke, aangalie, lakini kuna wengine labda anaumwa au amechoka, wengine ni watu wazima sana wanahitaji kukaa. Kwa hiyo muda si mrefu tutaongeza nafasi za kukaa katika station zetu almost, na station ambazo zina shida kidogo ni Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo muda si mrefu tutaongeza nafasi za kukaa ili wateja wetu wakae kwa starehe wakati wanasubiri treni, lakini pia kuwe na vitu ambavyo vitawafanya wasichoke ili kusubiria kwao kusiwe kwa manunguniko.
Na mtazamaji, bado tunaendelea na reli na matukio, na kumbuka leo hii tunaendelea kuangazia huduma za treni za kisasa zinazotumia umeme kupitia reli ya kiwango cha kimataifa ya SGR. Kama ambavyo nashuhudia ndani ya stesheni hii ya John Pombe Magufuli hapa Dar es Salaam, hali imekuwa hivi na wakati mwingine hata zaidi ya hivi tangu tarehe 14 ya mwezi Juni mwaka huu 2024 huduma za uendeshaji wa awali zilipoanza, na hatimaye baadaye tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi na kuanza uendeshaji rasmi wa treni za kisasa kati ya hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa tunazungumza na mkurugenzi wa idara inayohusiana na masuala ya biashara hapa Shirika la Reli Tanzania TRC, ndugu Neva Diamond, ambaye anazungumza juu ya mwitiko huu wa abiria, kwa maana ya abiria ambavyo wameitikia huduma hii ya reli ya kisasa ya SGR. Kumbuka idara hii ndiyo inahusika kwa kiasi kikubwa na eneo hili la abiria.
Toka tuanze operation zetu au huduma zetu za SGR tumepata mafanikio makubwa sana. Kwanza mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Vilevile tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini sisi wazawa kuendesha hii treni ya kisasa. Tumeendesha vizuri kwa kweli. Kila mtu anaona huduma zetu ni nzuri, abiria wako wengi, na nia hasa hasa sisi tunataka hii huduma kila Mtanzania imfikie.
Mtazamaji, pamoja na mafanikio haya ambayo yamekwisha anza kujitokeza katika uendeshaji wa reli hii ya kisasa ya SGR, changamoto mbalimbali zimekuwa zikijitokeza, na hapa mkurugenzi wa idara ya biashara anatueleza namna ambavyo changamoto hizi zimekuwa zikishughulikiwa na zingine kutokomezwa kabisa.
Kwanza, changamoto ya kwanza ilikuwa kwamba abiria tulipata wengi kwa wakati mmoja. Sasa abiria wengi kama unavyoona ilikuwa wengi hawajapanda hizi treni, wananchi wengi hawajapanda hizi treni za mwendo kasi. Tumezoea labda nchi za wenzetu huko kwa nchi zilizoendelea, lakini kwa mara ya kwanza hii huduma ya treni ya mwendo kasi iko Tanzania. Kwa hiyo uelewa wa wasafiri ulikuwa kidogo uko chini. Kwa hiyo tumejaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunawaelewesha abiria jinsi ya kutumia usafiri wetu, kwa sababu kwanza nauli zetu ziko very friendly, ni nauli rafiki na tunatumia muda mchache sana kwenda Morogoro. Kwa hiyo mwitikio kwa Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo changamoto ambayo tulipata ni jinsi ya uelewa wa wananchi, jinsi ya kuweza kuhudumia hizi kwa mara ya kwanza kuwahudumia wateja mpaka anavyopokelewa mpaka anavyoingia kwenye treni na ndani na mpaka anavyoenda kwenye treni. Kwa hiyo wengi uelewa wa maeneo ulikuwa ni mdogo. Hiyo la kwanza. Na tumejitahidi sana kuelewesha mpaka sasa hivi, ndio maana unakuta kwamba hakuna zile kelele za mara kwa mara kama tulivyoanza. Tulivyokuwa tumeanza, watu wanauliza hivi, wanafanya fanyaje, ilikuwa kwaje, maswali yalikuwa mengi, lakini siku hizi watu wengi wanajua hata kutumia miundombinu wetu. Kuna kwa mfano escalator hizi za kupandia. Ni rahisi kwa sababu zinachukua idadi ya watu, idadi kubwa ya kuwapandisha watu haraka haraka kwenda kupanda kwenye treni. Tunawaelekeza jinsi ya kutumia miundombinu bila kuwa na matatizo yote. Tumepata changamoto kwamba anataka, yani safari yake sio ya leo, amekata tiketi ya kesho, lakini analazimisha anataka kusafiri leo. Kwa hiyo tunapambana nao kwenye kwa sababu hapa sisi majengo yote ya SGR yana sehemu ya kizuio tunaita turnstile. Kile kizuio huwezi kupita bila tiketi. Kwa hiyo mtu anataka kulazimisha kuingia kwenye treni wakati sio siku yake ya kusafiri.
Siku yake ni ya kesho, lakini anataka asafiri leo. Kwa hiyo vitu vyote tunapambana navyo, wanazuia, tunaambia pana, usubiri siku yako ya kusafiri, kishafika basi. Changamoto nyingine ile mtu anafika station anasema mimi bwana nimeahirisha safari, kwa hiyo nimekuja kutaka kuuza tiketi, kumuuzia mtu. Tiketi haziuzwi jamani. Tiketi yani huwezi ukabadilisha tiketi. Tiketi uliokatia huwezi kumuuzia mtu mwingine, na hiyo changamoto imeleta matatizo makubwa sana kwenye station. Mtu anasema kwamba nimeahirisha safari, nataka niuze tiketi. Tiketi kinunuliwa haiwezi kuwa transferable, huwezi kumuuzia mtu. Sasa changamoto hiyo tunaitatuaje sasa? Tunaitatua kwa kuwakamata kwenye, kuwazuia kwenye turnstile, sehemu ya kupita milangoni pale, kwa sababu itasense ile kwamba wewe lazima uje na tiketi halisi, anayesafiri awe halisia kwa kutumia kitambulisho chake NIDA. Kitambulisho chake cha NIDA sasa hivi kinafanya kazi kwa ajili ya kuwatambua watu ambao wanataka kufanyaje, kulazimisha safari ambazo sio za kwao.
Mtazamaji, tukiendelea kusalia katika idara ya biashara, hii inaweza ikawa imekutokea wewe pia ya kwamba umepanga safari, umekwisha kata tiketi katika usafiri wowote ule, lakini siku ya safari inatokea dharura yoyote ile na unalazimika kutosafiri kutokana na kile ambacho kimetokea. Sasa tunataka kufahamu kwa upande wa reli ya kisasa, treni hizi zinazotumia umeme, endapo nimekata tiketi tayari, lakini kwa dharura yoyote ile ambayo imejitokeza nikalazimika kutosafiri kwa siku ile ambayo nilikuwa nimepanga kusafiri, nini naweza kufanya kwa ajili ya kuhamisha safari yangu kuelekea siku nyingine ama treni nyingine?
Dharura zipo, unaweza ukapata dharura yote ile. Ukitaka kusafiri, umekata tiketi kweli, na siku ya kusafiri ukapata matatizo, ukauguliwa, ukaugua ghafla. Kwa hiyo utaratibu tumeiweka kwamba mtu unaweza ukairisha safari, unalishadow tu, lakini lazima utoe taarifa. Ukishatoa taarifa mapema kwa maandishi, tunaichukua ile tiketi yako, unatuambia ni lini unataka kusafiri, tunalishadow, tunaisogeza mbele. Kwa hiyo hiyo nafasi ipo kwa abiria na ni kitu kizuri tu, hatupo kwa ajili ya kuadhibu wasafiri wetu, kwa sababu sisi wasafiri wetu ndio kitu cha msingi sana katika huduma hizi za reli. Kwa hiyo tunajali sana kwa wasafiri wetu kwa kuahirisha safari zao pale anapopata matatizo. Hiyo huduma of course kuna pena, kwa sababu unajua kama nilivyosema, kitu chochote unachokifanya kunakuwa na gharama zake. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya hivi free, kwa sababu unapoahirisha safari na maana una disturb ule utaratibu, ule utaratibu ambao umejiwekea. Ile city labda inaweza probably inaweza kaenda bure, lakini of course sio zote zinaenda bure, lakini baadhi zinaweza zikaenda bure. Sasa kuna cost pale, kuna charge ambazo tunazi impose, yani tunaziweka kwa mteja ambaye ameahirisha, na ni friendly tu, ni almost 30% ya gharama ile ya usafiri tunamchaji kwa mtu ambaye ameahirisha safari.
Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Reli na Matukio, na leo hii tunaendelea kuangazia uendeshaji wa reli ya kisasa ya SGR kwa treni zinazotumia umeme, safari za kati ya hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kumbuka, kama utahitaji kukata tiketi, unaweza kukata tiketi na kusafiri kupitia treni hizi. Unaweza kukata tiketi kupitia stesheni kubwa hizi za JPM hapa Dar es Salaam, stesheni ya Jakaya Kikwete Morogoro, pamoja na Samia Suluhu Hassan kule jijini Dodoma, lakini pia stesheni za katikati katika kipande chote hiki cha hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Lakini kwa urahisi zaidi unaweza kukata tiketi yako kupitia sgrticket.trc.co.tz kwa njia ya mtandao na kwa urahisi kabisa kupata tiketi yako na kusafiri. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Sasa tuhamie katika eneo la teknolojia. Kama ambavyo nafahamu, usasa wa miundombinu hii ni pamoja na namna ambavyo uwekezaji mkubwa umefanyika katika eneo zima la teknolojia, mifumo ya kisasa ya uendeshaji pamoja na mingineyo katika utoaji huduma za treni hizi za kisasa zinazotumia umeme.
Yeah. Kwa mpande wa mifumo kwenye SGR hasa kunatumika kwa mambo mengi, kwa sababu hasa unavyosema reli ya kisasa, moja ya tofauti kubwa sana ni matumizi ya mifumo. Kwa mfano, tunatumia mifumo kukata tiketi. Ukataji wa tiketi unatumika kwa mifumo. Tunatumia mifumo kuangalia usalama, kwa mfano ya CCTV. Tuna mifumo ya CCTV kila kwenye vituo vyetu na vituo vyote muhimu vya Ya reli. Kwa hiyo tunaweza tukamonitor kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mahali pengine, lakini ni mifumo pia inatumika katika uendeshaji wa treni zenyewe. Zamani ulikuwa watu wanafanya, lakini sasa hivi tunaweza kuona kutoka hapa Dar es Salaam mpaka popote pale treni inapokwenda, treni iko wapi, inafanya ina katika spidi gani. Hivyo vyote ni mifumo inatumika. Lakini mfumo ambao watu wengi sana wanauona, watumiaji wengi ambao wanakutana nao ni mfumo wa kukata tiketi. Na huo ndio, lakini iko mifumo zaidi ya huo ambayo inatumika katika uendeshaji. Nimetaja michache, kuna mwingine kwa mfano ambao hata ukija station pale utaona ambao unakupa ratiba. Hata ile wanaotangazia watu kwamba treni hii imefika au matangazo yale pia ni mifumo yote tunatumia. Kwa hiyo tunatumia mifumo mingi ya kisasa ya kusaidia katika uendeshaji.
Mtazamaji, katika kipindi cha uendeshaji wa reli hii ya kisasa ya SGR tangu kuanza, changamoto mbalimbali zimejitokeza, ikiwemo changamoto ya baadhi ya abiria kutokuwa waaminifu, ikiwemo kupitiliza vituo vyao walivyokatia tiketi. Tukizungumza na mkurugenzi wa idara inayosimamia eneo la teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, ametueleza kwa namna gani changamoto kama hizi zinaweza kutatuliwa kupitia mifumo.
Mambo mawili au matatu. Cha kwanza kabisa tuna control kama tatu hivi kwa technology kabisa. Cha kwanza kabisa ni kwamba kila mtu ambaye anaingia ni lazima awe scanned. Lakini hiyo huwezi kumpata. Utampata kwamba ana tiketi halali, lakini kama anakwenda Morogoro amekata tiketi ya Pugu akashuka, huwezi kumpata. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, kimfumo, sasa hivi tunawapa wa ndani ya treni wako wale wanaitwa ticket examiner. Of course wanaangalia, lakini pia tunawapa list ambayo inaitwa berthing list kwa kitaalamu, lakini list ambayo kila behewa inaonyesha nani amekata tiketi, jina lake na nini. Kwa hiyo hiyo anaweza akafanya random check tu na scanner yake akaangalia, okay, wewe anaangalia, anajua city number, labda behewa namba 1, city namba 2, huyu mtu anatakiwa ashuke Pugu, lakini hakushuka. So, wakati anacheki anaweza kaona hiyo imesaidia, inasaidia. Lakini mara ya tatu ambayo ndio ya tatu ni kwamba ni kuskani wakati watu wanatoka. Unaweza kuskani wakati wa kutoka. Ukifika mwisho wa safari unaweza ukaskani. Hiyo tunaifanya lakini randomly, kwa sababu ina hiyo hasa kwenye station kubwa kuna changamoto zake kwamba watu wanaweza kuwa wengi sana kwa wakati mmoja, inaweza ika, lakini tunachofanya tunafanya innovation ni kwamba kama moja wapo ni hiyo ambayo nimeisema kwamba tufanye checking before watu hawajashuka, kwa kuangalia, kuwasaidia wale wanaocheki kuangalia na kujua in advance kwamba watu fulani fulani hao wanashuka. Na hii imesaidia sana kupunguza baada ya malalamiko ambayo yametokea, imesaidia sana kupunguza, ndio maana umesikia juzi tumewakamata baadhi ya watu. Ni kweli kwamba kama nilivyosema, demand yetu ni kubwa sana, watumiaji ni wengi, demand ni kubwa ya tiketi. Na kama nilivyosema hapo mwanzo ni kwamba watu wameanza kuelimika, wanakata tiketi mapema. Ni kweli mara nyingi ukiingia especially hasa kati ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kwenda Dodoma au kurudi huwa zinajaa mapema sana. Sasa mtu akiingia anaona no seat, ni kweli siti hakuna. Na mara nyingi nyingine ambayo malalamiko ambayo tumeyapata tuyasikia ni kwamba mtu anaweza akapanda ndani ya behewa akakuta baadhi ameambiwa iko imejaa, lakini akiingia anaona sehemu kuna nafasi nafasi. Moja sababu, ziko sababu mbili ya hiyo ambayo ukiangalia, moja ni kwamba ambayo ni kwamba mtu anaachwa. Watu wengi wanaachwa na kwa maana ya kuchelewa.
Kwa maana ya kuchelewa.
Akichelewa hakuna ile siti, of course safari empty. Ukiingia ndani ya treni unasema niliingia niliona hakuna siti, lakini nimeingia ndani ya treni nimekuta treni iko empty. Lakini si kweli haikuwa empty kwamba ilikuwa imejaa, ni kweli mtu amekata tiketi hakuwa no show. Hiyo ni moja. Lakini ya pili ambayo pia huwa inatokea ni kwamba kwa mfano mtu anakata tiketi ya kwenda, anataka kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Lakini pia kuna mtu amekata tiketi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenye same hiyo hiyo train. Kwa hiyo yule mtu inawezekana kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ile train imejaa. Kweli kabisa, kwa maana ya kwamba zile siti zote zimekuwa occupied. Lakini ukifika Morogoro wale watu watashuka. Kwa hiyo mtu wakishuka wale, au kuna mtu mwingine amekatika kutoka Morogoro kwenda Dodoma. Sasa yule mtu ataenda kuikuta siti yake Morogoro. Kwa hiyo kama hakutakuwa na mtu waliojaza huku Morogoro na yani kuna watu wanaopandia njiani. Ukitoka Dar es Salaam kweli ukipanda ndani ya train utaona ni empty, lakini sio empty. Ni ukweli kwamba demand ni kubwa, Na tunapoangalia kwenye tuna ripoti ambazo tunazipata ambazo tunaangalia tiketi zilizokatwa, mapato yaliyopatikana na kwamba siti zake ziko empty au namna gani hazipo na mapato yanaingia kwenye shirika. Kwa hiyo ni ukweli ukiona kwamba no seat, ni kweli hakuna siti, na unapopanda ndani ya treni at times yes utakuta kuna mapengo ya hapa na pale. Moja ni kwamba either watu wameachwa au ni watu wanaopandia njiani au watakaoshuka njiani. Kwa hiyo ndio dynamics zinazojitokeza.
Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, usafiri huu wa treni za kisasa zinazotumia umeme umebadilisha kabisa utamaduni wa usafiri ama kusafiri kati ya mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Hii imepelekea kurahisisha hata shughuli za biashara na nyinginezo. Tukiwa hapa Dar es Salaam, tumezungumza na baadhi ya abiria wakizungumza kuhusiana na huduma hizi, lakini pia maboresho ya huduma hizi kupitia hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa mpaka sasa, ikiwemo ukaguzi wa tiketi na vitambulisho.
Kwa upande wangu mimi naona ina faida kwa sababu movement ya utapeli naona itapungua, kwa sababu watu wengi huwa kitu kama kikiwa kigeni wanakuwaga limbukeni. Kwa mtu anaweza kukata tiketi nyingi pale kwenye whiteboard inaweza ikaisha, mtu akaanza kutumia opportunity hiyo hiyo kwenda kuuza tiketi inauza kwa 13,000, anaanza kuuza kwa 20,000. Kwa unajikuta yani unapigwa mara mbili ya.
Ya, kwa kiasi kikubwa lazima itawasaidia abiria kwa sababu kwa kipindi cha mwanzo bei zilikuwa tofauti, yani huyu unakuta amelipia tiketi 13,000, huyu 20,000, huyu 25,000. Kwa hiyo ilikuwa inaleta usumbufu kwa abiria na ilikuwa haipo specific kwamba bei ni kiasi fulani, lakini kwa sasa hivi hiyo issue ilivyokuja issue ya vitambulisho, kila mtu anajua kwamba bei ni kiasi fulani na akifika pale anaona mwenyewe amekatiwa tiketi. Kwa hiyo inaleta usalama zaidi na inahakikisha uaminifu, abiria tunapata haki zetu, mambo yanakuwa mazuri.
Kutokana na hapa kwenye SGR wanataka vitambulisho. Actually vinasaidia kutokana na yani sehemu yoyote sasa hivi lazima una kitambulisho. Kitambulisho kinasaidia kukutambulisha wewe ni nani, kama ni Mtanzania au sio Mtanzania. Je, sasa hivi wizi ni wengi. Mtu anaweza kutumia jina lako, mimi mtu fulani fulani, ehe. Anaenda anakuwa na zile details zako zote, ila yani ile namba ile inakuwa inarahisisha vitu vingi. Yani kitambulisho chochote kile ambacho kinakuhusu wewe kinakuwa kinakurahisisha kukutambulisha sehemu yoyote. Inakuwa wewe rahisi kutambulika na rahisi kupita sehemu yoyote, kwa sababu unakuwa unajiamini wewe ni nani na kila kitu ni cha kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni kama ni utambulisho ambao ni mzuri. Kwa hiyo vitambulisho ambavyo vinakuhusu wewe, acha NIDA, sijui bima hivyo. Yaani kitambulisho cha taifa chochote ni kina umuhimu.
Kwa kuhusu upande wa ukaguzi wa tiketi na kitambulisho ni sahihi, kwa sababu ili mtu asije akapanda kwa tiketi ya mtu mwingine. Unajua, unaweza ukasema majina yamegongana, lakini kwa kitambulisho haviwezi kugongana. Kwa hiyo kitambulisho na picha yako haina picha ya mtu mwingine. Ni kuboresha. Unajua kweli hiyo inaweza ikadhibiti angalau kidogo hata wizi. Maana tumesikia kuna wizi imeanza kuibiwa, mtu badala kushuka sijui Pugu anaenda kushukia Morogoro. Hiyo ni wizi wa tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri kuboresha, tusiondoe kitambulisho. Tukiondoa kitambulisho tutaibiwa sana. Tutaibiana. Mimi nikiiba tiketi kwa mtu sinaenda kupandia lori yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri hiyo tiketi ikishakuwa na jina la mtu, labda majina tu, mtu anaweza kusema majina yetu si ni wale wale. Jina lakini picha haiwezi kudanganya.
Kwa sababu treni ya mwendo kasi walivyoiboresha, hata wewe mwenyewe ukitaka kuingia mchafu mle unajikutukia. Yaani lazima uwe very smart, siti ziko vizuri, kila kitu kiko vizuri, wahudumu wako vizuri, unapokelewa vizuri, unaelekezwa vizuri. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru.
Na mtazamaji, kabla ya kutamatisha, tupate nafasi sasa ya kutazama matumizi sahihi ya baadhi ya vifaa vilivyoko ndani ya behewa katika treni hizi za kisasa zinazotumia umeme kwa msaada wa mhudumu ndani ya behewa.
Usitumie eneo hili kuning'iniza mikoba na mizigo mingine. Matumizi sahihi ni kuwekea chupa za vinywaji. Usitumie meza za nyuma ya kiti kuwekea mizigo. Matumizi yake sahihi ni kuwekea chakula na vinywaji wakati wa kula. Usitumie eneo hili kuhifadhi taka. Matumizi yake sahihi ni kuhifadhi majarida, vitabu au magazeti. Usilalie meza au kuegemea.
Bonyeza kitufe ili kulaza kiti kisha lala. Eneo hili ni kwa ajili ya kuning'iniza koti tu. Usikalie au kumweka mtoto kwenye meza. Tumia meza kuwekea kompyuta, mikoba ya mkononi au vyakula na vinywaji wakati wa kula. Usilalie meza au kuegemea. Bonyeza kitufe ili kulaza kiti kisha lala. Baada ya kutumia maliwato, tafadhali bonyeza kitufe cha kijani. Toa taarifa kwa wahudumu juu ya uharibifu au matumizi mabaya ya vifaa hivi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya uharibifu na matumizi yasiyo sahihi ya vifaa hivi.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo kipindi cha Reli na Matukio leo hii hakina la ziada. Kumbuka tulikuwa tukiendelea kuangazia huduma za treni za kisasa zinazotumia umeme za SGR, na tukiwa hapa Dar es Salaam stesheni ya John Pombe Magufuli. Kumbuka unaweza kukata tiketi yako kupitia njia ya mtandao kupitia sgrticket.trc.co.tz. Kutoka hapa Dar es Salaam, jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegia. Kipindi hiki kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC. Kwa niaba ya kitengo niseme asante na kwaheri kwa sasa mpaka wakati mwingine.